Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, bado tuko Kariakoo na tuko na watu ambao wanapata nafasi ya kwenda kuokoa watu kule chini ambapo wamekwama kutokana na ghorofa kudondoka. Tuko na baba yetu hapa, atajitambulisha ni nani, lakini pia yeye hapa yuko kama nani. Habari yako baba?
Salama.
Jitambulishe, unaitwa nani, lakini pia uko hapa kama nani?
Naitwa Amri Ali Nyauba.
Naam.
Nipo hapa katika ushirikiano upande wa jiji, halmashauri ya jiji manispaa, na nipo upande wa uokoaji. Nimesaidia serikali kazi yetu ambayo inaifanyika kwamba kuokoa wananchi wenzetu, kuokoa wananchi wenzetu, kwamba imetugusa sisi wa Tanzania kwamba hii tusiweke mmoja mmoja, kwamba tusibague. Kwa huu ambao tulipata janga hili ni janga la Tanzania letu. Tanzania hii ni sisi wenyewe, kwamba mimi nimeacha kazi zangu kuingia katika maafa kama haya kwa kutoa na tangu jana mpaka leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wote tunaokoa wakiwa wazima. Hakuna mtu aliyopata tatizo aina yote. Kwa hiyo wote waliotoka salama tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na alipelekwa hospitali mbalimbali kama waziri mkuu jana alivyozungumza kwa nafsi yake, makamu wa rais kama alitusikia huko naye vivyo hivyo pamoja kwenye janga hili. Tupo na Mheshimiwa Jafo tangu jana mpaka leo tupo naye Mheshimiwa Waziri. Makazi kama haya ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mheshimiwa Rais kutuletea askari aina mbalimbali. Jeshi lote lipo hapa, makazi yote yapo hapa, na nawaombea na watoa off wa Tanzania kwamba mali ambayo za ndugu zenu au mali zao zipo salama.
Okay.
Zipo salama.
Kumekuwa na sintofahamu kubwa sana, kila mtu akisikia sauti za watu wanakuwa kuna attack zinawatokea baada ya kusikiliza zile sauti. Pengine labda wewe kama mwokoaji na kile ambacho kinaendelea hapa, nini hasa unawaambia wale wanaona taarifa kwenye mitandao, wanaosikia taarifa za sauti za watu ambao wako chini wamefunikwa na vifusi, nini ambacho unawaambia?
Tunawaambia kwamba wawe na subira, tunafuata sauti zao na wote kweli wapo timamu, na tushaona kuna baadhi washaokolewa na wamepelekwa hospitali, wapo vizuri.
Washaokolewa. Naam. Sawa sawa. Sawa sawa. Umepata nafasi ya kuokoa watu wangapi?
Nafasi mpaka sasa hivi mimi nilipata kama watano hivi na akiwa hai.
Okay.
Wamekimbizwa Muhimbili.
Na kwa siku ya jana pia ulipata nafasi ya kuokoa watu wangapi?
Siku ya jana tulikuwa mchanganyikeni, lakini jana walitoka watu wengi sana. Kila mtu alikuwa anafanya mambo yake, lakini jana walitoka watu wengi sana, walipelekwa hospitali hivi. Walitupata kama 60 hivi.
Pengine labda nipate kufahamu kitu, sio kwa ubaya, lakini unapoenda kuwaokoa huwa mnafata sauti ama mnachimba kwa ajili ya kujua kwamba hapa kuna mtu ama kuna nini?
Kuna wengine ni sauti na kuna wengine tunafuata tu maelekezo ambayo mchimbaji.
Okay. Okay.
Kuna wengine sauti, bwana mimi nipo humu, nipo humu, nipo humu. Na sisi tunafuata sauti yake.
Sawa sawa. Sawa. Neno moja kwa wafanyabiashara wa Kariakoo.
Kwa wafanyabiashara wa Kariakoo kwamba tunataka mazingira kama hayo tunayaona. Basi mtu unapomwona mtu anafanya matatizo au anachimba, wale mkandarasi aliyofanya majanga kama haya, sijui nini ametumwa au sijui amefanyaje, ila tunavyoona vitu kama hivi ambayo gorofa litachimbwa chini au mtu anachimba chini, tujiondoe, tusikubali mpaka tutolewe serikali. Wewe ukijiona mtu anachimba chini anataka nini? Kwanza hojiwe. Kwanza mkandarasi amepewa kibali na nani? Au wanafanya vitu kama hivi ni nani? Kwamba nawaomba Tanzania, ikitokea sio tunaomba itokee tena. Inapotokea sisi tutafahamu vitu kama hivi. Iondoeni mapema.
Kwa maana ili gorofa kabla halijadondoka lilikuwa likichimbwa chini.
Ya, ninavyosikia mimi.
Okay.
Ninavyosikia mimi limechimbwa chini ndio tatizo lilitokea hapo.
Okay, sawa sawa. Sawa. Pengine labda unawaambiaje raia ambao bado ndugu zao wapo chini kule wamefunikwa na kifusi cha lile gorofa lililodondoka, nini unawaambia?
Nawaambia ndugu zangu kwamba tuwe na subira, uokoaji bado unaendelea, tutatoa taarifa. Sasa hivi siwezi kuongea kitu chochote kama bado kinachoendelea ni nini, lakini naomba wawe na subira na wasikilize viongozi wanasema nini, na viongozi wapo hapa tangu jana na mpaka leo tupo nao hapa, ila tunapopata nani tunatoa taarifa. Kama ni wazima tutatoa taarifa wazima wangapi, Na kama bahati mbaya tututa bahati mbaya ngapi, lakini tusiombee wawe bahati mbaya. Tunamuombea Mwenyezi Mungu wote watoke wazima.
Sawa sawa.
Wananchi wote wa Tanzania wote.
Sawa, mimi niseme asante sana.
Na mimi nasema asante sana.